Wakati huo huo, katibu wa wizara ya usalama wa ndani Raymond Omolo amewahakikishia maafisa wa polisi kote nchini kuwa watapata nyongeza ya mishahara yao kuanzia mwaka ujao. Akizungumza kuhusu mageuzi hayo katika sekta ya usalama, Omolo amebainisha kuwa asilimia 55 ya malengo 500 yaliyokusudiwa tayari yametekelezwa, huku akisema serikali imepanga kufanya mabadiliko ya kisheria ili kuruhusu idara za usalama kutumia mifumo ya kiteknolojia ya CCTV na kuwapa maafisa kamera za mwilini ili kukabili uhalifu na kuimarisha usalama nchini.
One or two key areas that we have been able to deliver on: the remuneration for our officers across the three services. We have implemented the second phase, and we are looking into implementing the third and final phase at the beginning of the new financial year, which is July 1st of 2026. The issues that I know has been a subject of conversation is the issue of body cameras for the police. This is progressive, and more and more use of technology to help us secure the country becomes very important. People have CCTVs in their premises, which would help us to better manage crime, because our population is increasing. There are only so many officers we can have at a cross spot. Yeah.